Unajiita malaya hapo na habari wewe malaya CD.
Mpe huyo.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale.
Shoga yangu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nimetoka kwako sijakukuta mwanamke unazurura wewe kama sio mke wa mtu.
Sio shida zangu bibi, upo?
Haya, tuachane na hayo yote. Kilichonileta hapa ili sio swala la kukuuliza, maana najua kabisa wewe Tila umetembea naye.
Umetumwa eh?
Usibishe bwana. Kila mtu anajua kama wewe Tila umetembea naye na uko mna aibu. Si mwanaume wa dako yule. Ila tuachane na hayo. Kilichonileta mimi hapa, nimeongea na Damamu, tumekubaliana kabisa tukamfungie msewe yule Tila yule. Dunia nzima ijue kama yule baba tabia yake ya umalaya mwachi mtu. Maana kama ingekuwa penseli, saizi ufutio mtupu, penseli ishaisha. Maana anafanya kazi ya kutugaragaza afu anatunga movie, sisi tumekuwa fresh shogangu. Au ananiona niko sawa hivyo? Kwa hiyo nataka tuende tukamfungie tarumbeta pale yule mtu tumsuuze, maana hakuna alomwacha. Katembea na wewe, katembea na mimi, katembea na mdogo wake Damamu, katembea na Glory, katembea na Jojo, katembea na Zakia, katembea na Salha. Yaani hajamwacha mtu ninavyokuambia. Kwa hiyo tunataka tukamsuuze yule mtu. Yaani tumsuuze tusimwache hata kidogo. Kwa hiyo tumeongea na Damamu, tarumbeta 250,000 shoga yangu. Nataka nijue upo au upo?
Nakosaje kwa mfano? Tena umeniambia hizo habari ndio umezidi kunichanganya kabisa.
Yaani unaonekana kama wewe mkopo wako mkubwa. Basi haya mchango sasa utatoa shilingi ngapi?
Shoga yangu hapo sana sana 12,000.
Shoga yangu 12,000. Mumeo anamiliki mduka wa mgenge wa shoga yangu 12,000. Mumeo anamiliki mgenge wa nazi. Ana mashamba huko kwa akileta minazi imefuruma namna hii 12,000. Najua sio shida zako bwana, ongeza kidogo.
Mwenzangu unajua kama si hela zetu tunafugia majini.
Aya ni
Hapo nimekuongezea sana 5,000.
Ai. Asumalize kona tu shoga yangu 20,000 nukta nini wewe bwana eh? Utakumwangusha mume una upala wake yule kajira kiangazi.
Haya nitakupa 20,000 maana
Sasa mambo si ndio hayo. Hey, haya shoga yangu hayo kwa heri. Haya.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushiriki na umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Hey, shoga yangu kama ya haya, kila ninapokuulizia naambiwa hapa kai sasa hivi, hapa sasa hivi akai. Ila nilichokuwa nakutafutia sio iko shoga yangu. Najua umetembea na Tila, uongo uongo?
Hata nikitembea naye sijatembea naye wewe na kuhusu nini?
Basi umetembea naye. Bibi yule tunataka twende tukamswage kama ng'ombe. Mbio mbio bibi nduki nduki. Umalaya wake umezidi, tumemchoka. Alafu sasa cha maana hatugai yule baba sijui ana kidawa gani. Ninavyokuambia tunataka tukamswage na tarumbeta. Maana kama anafanya mbio za mwenge. Kila mtu ambaye katembea naye nawakusanya, unaambiwa kongamano la wanawake wa Tila wote. Tunakutana sehemu hiyo moja, tunaenda na tarumbeta. Tunataka tukamsuuze, tumswage, tumsute, tusimbakishe hata kidogo. Haya, kwenye ile ya tarumbeta sasa shoga yangu utatoa shilingi ngapi?
Kwanza picha linaanza. Yule kaka alichonifanya, yaani mimi ndo nafunga kabisa ijia laki nyumbani.
Shilingi ngapi? Sijasikia vizuri.
Unabwata unashangaa.
Yaani wewe ndio umeua kila kitu. Ndio umemaliza kabisa. Shoga yangu hujalogwa.
Na kama alikuloga basi mganga alikuloga na milikitia isugu haijapona shoga yangu. Dada huko lele lele, tajiri una baya shoga yangu. Yaani kila nikikuangalia na kuona kabisa we mganga wako hajakupa sembe kakupa dawa. Bibi umekoshwa, umekaa tumboni kwa mama yako miezi 9. Hey, oye dada umenyonya miaka 2, shoga yangu hujademendwa. Aya dada, tuko pamoja, nitaifuata laki.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care.
Kwa shoga yangu leo ukakopwa.
Mosi, punguza basi ukali wa maneno. Sasa unamtangazia nani?
Basi tuachane na hayo. Kwa kama nilivyokuambia tumemwandalia mpango mtu huyo tukamfanyie msewe dunia nzima ijue. Ehe, niambie shoga yangu utachanga mchango shilingi ngapi?
Kwa hicho alichokifanya mwanaume mshenzi, mimi nitachangia 30,000.
Mama Mahiri una baya. 30,000 yani ndio umeua kabisa yani. Una baya shoga yangu. Hujarogwa. Kitovu chako hakijasumbua kupona, unavyoonekana riziki yako ndefu kama nyaya za umeme shoga yangu. Na umekuja kunichanganya unavyoniambia hautokopa lakini mchango unatoa. Shoga yangu, mganga wako wewe kakupa dawa hajakupa sembe. Ila hautakuwepo lakini malaika zako watakuwepo. Kwa pesa nitaipataje?
Kuhusu hilo usijali. Hela nitaacha kule kwa Aisha Kikaha. Ila mimi kesho asubuhi naondoka.
Haya shoga yangu, kwa heri ndugu wangu.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu. Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu.
Baby, pa vichochoroni vipi mwenzetu?
Na wewe vipi? Mbona hai hai? Na nimetoka mtaani kwenu sijakuona.
Si unanijua tena mimi mambo mengi, si shughuli. Nimetoka huko kualika shughuli kwa kina mama hili kwa kina Neema kote huko nimeenda kualika shughuli.
Ulivyokuwa chizi shughuli sasa. Aya, shughuli ya nani?
Achana nayo kwanza hayo mambo ya kike mwenzangu. Ba mpenzi. Vipi sasa kuhusu yale makoto yangu nilokuambia tena?
Kwa jinsi ninavyokupenda, yale maokoto nimepambana mpaka nimeyapata. Si unajua mimi naitwa Prince bwana. Natumia akili nyingi, nguvu kidogo tu. Ila sio kwenye mambo yetu haya.
Aya, nipe baba.
10, 20, 30, 40, 50. Zile alizokuwa nazitaka 50,000. Hizi hapa bibie.
Ai, 50,000 kamili. Niongeze basi hata 10,000.
Kwa jinsi ninavyokupenda, acha nikuongeze. Ai, bibi unapenda hela wewe. Haya.
Wewe nawe uone time kutoa zote hizo kuniongeza 10,000 nipe basi nyingine.
Wewe bana, inatosha bana wewe.
Ai jamani, niongeze 10,000 baby jamani eh? Sasa 10,000 tu, 10,000 tu hela zote hizo jamani, 10,000 tu ah. Nipe bwana.
Wewe tena. Jamani.
Nipe basi hiyo ya mwisho. Siombi tena. Hii ya mwisho hiyo.
Bibi, unajua mimi sina hela wewe mtoto wewe. Mtoto utaniua ujue wewe.
Kupa upi?
Maise, jamani.
Mwisho.
Haya. Hii hapa, hii ndo ya mwisho. Usiniombe tena.
Natamani nijikaze lakini moyo hauwezi. Hela nyingi hujui hizo, huwezi kufilisika kwa kuniongeza 10,000 moja. Nipe ya mwisho.
Hapana. Kiukweli sikuongezi hata 100. Yaani sina hela. Sina hela kabisa bibie. Niache kidogo.
Basi hata 2,000 ya nauli. Mbili tu.
Mtoto unavoniambia tu hivyo unanichanganya. Haya, hii hapa 2,000 bibie.
Kwa namna hii ni ame mjini, kijijini ukiongwa matembele, mihogo, mjini mwendo wa sasamba, mwendo wa zegerumba, jamani mwendo wa humie. Ila kwa hizi yao uzonipa mpenzi wangu, twende kajipoze, sina hata budi mwenzangu nilipe fadhila, au unaonaje?
We, usiniambie.
Tuondoke bibi wangu, twende kajipoze, twende twende twende.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uunda nyegenge.
Natamani nikuone, natamani tusemezane tena.
Ah, naona Jasmine Mikope leo umeniletea mwenyewe nichape. Umejua kunisurprise, umejua kunisurprise Jasmine. Twende ndani basi.
Hey, Hawe kicheko kweli unalana. Kwa hiyo tena mimi nisipite njia hapa. Hii si njia hii kubwa hii watu wanapita jamani. Mimi naenda tu na safari zangu ndugu yangu. Kwani siku zile zishaisha?
Ulinipa siku 7 na imani zote zishaisha tayari. Twende bwana, usimfanyie hivyo. Nina upulu wa miezi 8.
Wewe nawe hata kama ikiisha, si nilikupa siku 7, alafu kuna 5 za nyongeza. Ili mradi nijiangalie hali yangu ikae sawa.
Ha, wewe zambi hiyo, hiyo zambi Jasmine, muongo wewe.
Ikiisha tu mwenyewe nakuja. Wala upati shida kunifuata wala kunitafuta. Nakuja mimi mwenyewe kwa miguu yangu miwili.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Aha, we kicheko na lana. Ah ah. Ila Jasmine Makope, huku juu nimesikia kama Kigoma. Kwani kuna nini huko?
Hey, yamekupita haya ndugu yangu. Cha umbea wewe, maana wewe kila umbea unao, kila umbea unao. Yamekupita?
Limenipita. Kwani kuna nini? Unajua leo nilikuwa busy sana, ulikuwa na wateja. Alafu kizingatia leo siku ya hesabu. Kwa hiyo nimeshindwa kutoka, nimeshindwa kutoka kabisa.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna.
Binti, simama kidogo tuongee. Ni mara kadhaa sasa tunaonana. Nahisi sio mbaya iwapo kama tukafahamiana. Ningeomba tubadilishane namba za simu ili tupate muda mzuri wa kuongea mimi na wewe.
Kwa hiyo leo umeamua kutuvalia msuli, si ndio? Nisikilize nikwambie, mimi huwezi kunipata na wala hivyo vitu ulivyovivaa hivyo, sio kwamba ulizani kwamba utanipata mimi, hapana. Hunipati, sikutaki na unikome.
Binti, unapiga teke fuko la hela ujue. Mimi ndo sharobaro kule kwetu Vingunguti nzima. Haya mavazi unayoona nimevaa tu kwa sababu nimekuja huku nimekutana na watu wapumbavu pumbavu tu, wamenipa eti utaratibu wao wa kijingajinga, ndio maana unaniona kwenye mavazi kama haya.
Sharobaro makubwa. Kwa hizo ndevu zako kasi waya. Nisikilize nikwambie, mimi sikutaki. Yaani mimi watu weusi sio type zangu. Sikutaki.
Ila yule mtoto anaonekana ni mtamu kweli. Kama nikimpata nitafaidi sana. Ai.
Kuna kijana mmoja yule wa pale library pale. Anaitwa nani?
Huyu atakuwa Tila huyo.
Ni yeye. Anaenda kusuuzwa leo. Babu yule umalaya. Umemzidi na kwambia hata alivyo hivyo. Katembea na wasichana wote wa mtaa huu na umalaya wao na wao. Maana njia zao ndo zinawaponza, sijui vile vimuvi pale ndo vinawaponza. Wote kawalamba. Kwa hiyo anaenda kumsuuza.
Unajua kuna kitu hapo kimeniumiza. Yaani Mosi mimi nimempelekea majina yote. Yule Mosi kishuzi jao sana yule. Yule jao majina yote nimempelekea. Alafu nikamwambia kuni Benbati anialike, hajanialika. Imeniuma, imeniuma hapa.
Wewe kaka we. Jamani. Ah.
Easy.
Kumbe chizi eh. Kuona niliona wewe unataka kwenda kusutwa au?
Imeniuma, imeniuma sana.
Pishege miondoke zangu. La.
Hili limeniumiza sana, nimeumia. Kwa nini wameniacha? Yaani haya majina nimewapelekea. Ila kicheko unalilia yako. Hata kama kicheko lia. Ongeza kulia. Hapa haiwezekani, wale watanijua.
Nataka niseme na wewe malaya wa mtaa. Yaani we bwana, kama sehemu zako za sisi ungekuwa mtaa sasa una penseli tupu. Kila unayemuona unafanya kazi ya msongoza kwa kumsongoza, unajiita malaya hapo na bali wewe malaya CD.
Mpe huyo.
Boxer yenyewe kufua huwezi. Boxer ina okoko. Na mwaka huu umepatikana. Yaani leo tutakuzalilisha hadi kope.
Maana kwanza ningeuze vizuri, maana kwanza sikuoni. Baba ana haya huyu. Sura ndefu utafikiri Pilitoni. Umalaya tu kuoga ndo
Bora kuoga. Ndo kote tunaanza.
Yaani subirini kwanza, mimi ninunue muziki. Naona muziki ni wenu wa mdogo.
Chukua dada, chukua.
Chukua haya. Au ehe. Maana wewe kila siku unahifadhiwa na wanawake, kila siku unahifadhiwa na wanawake. Hivyo kweli mwanaume kweli umekamilika wewe. Uswahili tunao
na tunatamba nao.
Alafu ile t-shirt ile, si ulikuja ya shemegi? Sijui mimi maisha yangu. Mdogo wangu kaji, yani kwanza mimi yani kwanza yule mdogo wangu ningejua kama yani ndo jana lenyewe hili shenzi. Kwanza hata kiatu si huna, umeshaomba. Yaani wewe mwanaume wewe ole wako niko tena mdogo wangu. Kwanza umetembea na kimwaji, umetembea na pili. Pia vile takidia leo umetembea naye. Yaani unachafua mtoto tugombanisha tu wewe.
Umetembea na kidia?
Usutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, kila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Oh, IRM Production baba.